بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Rajab mwaka wa 1443، katika darsa kitabu القصيدة الهائية في الزهد والترغيب والترهيب للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. تلفيك قول الناظم رحمه الله قال: بمقعد صدق حبذا الجار ربهم، ودار خلود لم يخافوا زوالها، فواكهها مما تلذ عيونهم، وتطرد الأنهار بين خلالها، على سرر موضونة ثم فرشهم، كما قال فيها ربنا واصفا لها: بطائنها استبرق كيف ظنكم ظواهرها لا منتهى لجمالها. نسأل الله جعلنا من أهل الجنة. قال الشيخ حفظه الله تعالى: هذه جملة من أوصاف الجنة في ضوء ما دلت عليه النصوص وجاءت به الأدلة. Hapa mshairi rahimahullah ataja jumla ya sifa za pepo kwa dalili za nusus za Qur'an. Maana hizi sifa alizozitaja hapa zote za pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala utazipata katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu bimaq'adi sidqin, المراد بالمقعد الصدق الجنة. Hapa kinachokusudiwa aliposema katika makalio ya haki ya kweli ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala: innal muttaqina fi jannatin wa nahar, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na mito. Fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir, katika makalio ya haki kwa mfalme mwenye uwezo subhanahu wa ta'ala. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alipofungwa jela mpaka akafa akiwa jela, alikuwa akihitimisha sana Qur'an, maana akisoma mwanzo hadi mwisho. Akahitimisha maisha yake huku akiwa yuisoma Qur'an, maana katika mwisho wa uhai wake neno la mwisho alilotamka alikuwa akisoma Qur'an akafika suratul Qamar, na ndio yuondoka duniani akafa huku yasoma aya innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir, rahmatullah alayhi. Sahapa hii maq'adi sidqin iliyotajwa hapa Yakusudiwa janna. Wasumiyat aljannatu maq'ada sidqin لأنها المقعد الذي ينال فيه كل شيء حسن. Na pepo imeitwa ni makalio ya haki kwa sababu ndani ya janna yule anaingia atapata kila kilichokuwa kizuri. Wa kullu na'imin wa hana'in wa qurrati 'ainin, na kila starehe, furaha na kile kinachopumbaza na kufurahisha macho atakipata atakaingia peponi. Wa min jumlatihi, na katika jumla ya mambo mazuri watakaoyapata watu wa peponi, mujawaratu rabbil alamin jalla jalaluhu kama sayati, kuwa wao watakuwa karibu na jirani pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. فالأمر التام يوصف بهذا الوصف, jambo lolote ambalo limetimia hupewa sifa kama hii sidq. مثل أن يقال المحبة الصادقة, محبة ya kikweli bimaana iliyotimia, والمودة الصادقة وهكذا. Sasa maq'ad sidq ni kwa sababu ndani yake kuna kila ambacho ni kizuri na kila starehe iko ndani yake. Qawluhu habadha aljaru rabbuhum, bimaana watu wa peponi watakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. ومن ذلك ما ورد في دعاء امرأة فرعون, angalia katika dua ya mke wa Firaun, idh qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna, aliposema kuwa ewe Mola wangu mlezi nijengee kwako wewe nyumba ya peponi. Qala alulama innaha ikhtarat fi du'aiha aljar qabla ad-dar, katika dua yake mwanzo aliomba jirani kabla ya nyumba peponi, akaomba awe karibu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu ودار خلود، فمن إكرام الله سبحانه وتعالى لأهل الجنة أن جعلهم خالدين فيها أبد الآباد، ونعيم الجنة لا يحول ولا يزول ولا ينقطع ولا يفنى. Katika ikram Allah subhanahu wa ta'ala atakayewakirimu nayo watu wa peponi ni kuwa amewajaalia watakuwa wakiishi milele, hawafikiwi na umauti, na starehe ya peponi haibadiliki. Bimaana haibadiliki ikawa leo utasema leo si nzuri. Kubadilika kwake ni kuwa yawa nzuri kila siku zaidi, kama tulivyosoma katika kikao kilichopita, wala haiondoki, itabakia milele neema ya peponi, wala haikatiki wala haishi. Hii ni katika Allah kuwakirimu waja wake. Qawluhu lam yakhafu zawalaha بخلاف النعيم الذي يظفر به الإنسان في الدنيا فإنه عن قريب سينقطع ويزول كما تقدم. Hawana hofu watu wa peponi kuwa eti itakuja siku moja watakosa ile neema ya peponi, kuwa itafika siku hakuna tena neema kama ile. La, bali ni neema ambayo itabakia milele, kinyume na neema katika neema za hapa duniani. Mwanadamu aweza kujishindia jambo zuri hapa duniani, amenunua nyumba, Gari, ardhi, chochote kile, lakini karibuni atakiwacha au kile kitu kitamwacha yeye, mmoja katika mawili. Ima yeye atakiwacha kwa kuondoka duniani, ama kile alichonacho kitamwacha kwa yeye kufilisika. Moja katika mawili. Kwa hiyo aishi na hamu na hofu, ni wakati gani atakiwacha au kitamwacha. Peponi hakuna jambo kama hilo. Na nyote mwafahamu hadithi iliyotaja kuwa mauti yataletwa baina ya watu wa peponi na motoni katika sura ya kondoo, kisha wataitwa watu wa peponi, ya ahlal janna fayashraibun wa yanzurun, kila mmoja atanyanyua shingo yake ataka kuona kuna nini. Kisha waitwe ya ahlan nar, pia watu wa motoni, fayashraibun wa yanzurun, tizama, atadruna man hadha, na wote washaonja mauti. Fayaquluna bala hadha almaut, haya ndio mauti, wote wayajua mauti kwa sababu washayapitia. Kisha yachinjwe, fayudhbahu almaut, yatachinjwa kama anavyochinjwa kondoo. Thumma yuqalu ya ahla aljanna khuludun fala maut wa ya ahla an-nar khuludun fala maut. Kisha waambiwe watu wa peponi, enyi watu wa peponi, mtakaa milele, hakuna tena kitu chaitwa mauti. Na hii itazidisha furaha juu ya furaha waliokuwa nayo, sababu wajua watakaa milele katika neema kama hiyo. Na huku upande wa pili, fayazdaduna hasra, watazidi kupata majuto juu ya majuto waliokuwa nayo, sababu wajua hakuna tena kufa, watabakia milele ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Kwa watu wa peponi hawana hofu, wastarehe bila ya kuogopea isije ile starehe kaje ikakatika. Qawluhu fawakihuha mimma taladhu uyunuhum, ففي الجنة من الفواكه والطعام ما لذ وطاب. Ndani ya pepo kuna matunda na chakula, kila aina ya chakula chenye ladha nzuri kilichokuwa kizuri ndani ya pepo ya Allah. Kila unachokifikiria chakula kizuri. Kuna watu humu duniani chakula fulani akikiona potelea mbali. Mtu aweza kupata mtihani, afana Allah wa iyyakum, mtihani wa sukari, akaambiwa wewe uruhusiwi kula mtele, utakudhuru wewe. Nini mtele? Kwa hivi vitu vizuri vizuri ndo nsile mimi. Potelea mbali, kufa siku moja siwachi. Apiga huyo yuradhi zile tembe zile za yale maradhi ataongeza. Utaona mara nyingi watu wanapata mtihani kama huu, sijui kwa nini bana, haya maradhi yaleta ukafa. Homona kile alichokatazwa kile ndio yuwafa nacho kile. Pengine labda kabla ya hapo alikuwa si mfuasi wa keki keki, mara tu amuona mficha keki kwenye koti, kunani? Lakini ndio enda kufanya nini ile? Enda kumdhuru. Hakuna bwana mambo ya peponi bwana. Mara tu wala mara wala wadhurika, mara tabu duniani. Ukila kidogo tabu, ukila kingi tabu, ukiwa na ndaa tabu, ukishiba jiangalie. Wakati mwingine unaweza kuwa na ndaa wewe wasema ah, wacha nkali. Ukila ukasema afadhali nilivyokuwa na njaa kwa tumbo langu kidogo linitulie, sasa nasikia ninavimbiwa dhiki, mara gesi, mara sijui nini. Ah, hii duniani huko. Kule peponi hakuna mambo haya. Alafu usije ukauliza sijui kule peponi kuna mandhi kule. Maanake wafanaya sio? Kuna zaidi yake, usijali. Kuna zaidi yake. Sio kuna papayo kule, zaidi yake. Majina tu hapa yako. Kile unachokiona duniani katika matunda ambacho kiko peponi ni majina peke yake, lakini haiwezekani kukisia starehe ya peponi na hapa duniani kabisa kabisa.
Ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hivyo ndani yake kuna chakula, matunda, kila unachokiona ni kizuri. Wa min jamali fawakihi aljanna wa husniha anna al-a'yuna taladhu fiha qabla al-butun. Hebu sikiliza maneno. Katika uzuri wa matunda ya peponi ni kuwa macho yapata ladha kabla wewe kulitia lile tunda tumboni. Yani kwa kuliona tu, ile ukiliona tu, ile ladha unaoisikia kwenye macho yako tu kwa kuona, ni kabla ya wewe kulishika lile tunda na kulila, ujala wewe. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun wa antum fiha khalidun. Ndani ya hiyo pepo muna kila ambacho nafsi ya tamani. Yani utazungumza nini wewe katika kuieleza pepo na starehe zake? Na yote hayo utakayoyazungumza bado uko pale pale katika mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ushaona, ushasikia kuhusu chemchemu za peponi? Ni kutoa maji kwenye pepo. Allah asema ainan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira. Yani ikiwa umekaa wewe kule ulikokaa, huna haja wewe kwenda kwenye ile chemchemu, pale ulipo watoboa tu, hiyo yatoka pale ulipo. Alafu matunda yake, miti yake iko kwa namna unavyotaka wewe. Yani yamedhalilishwa yale mimea na miti ya peponi, tadhlila, kudhalilishwa kiasi cha kuwa ukikaa waweza kutunda, ukilala yaje pale ulipo, ukisimama pia ni hivyo hivyo. Wataka vipi? Raha wa kuzungumza pepo, lakini yataka nini? Yataka amal, yataka amal. Ujibidishe katika hii miaka michache tu iliyoko hapa duniani, mingi sana 60 70 tu uondoke hapo, kisha uende ukastarehe milele. Lakini sasa hivi hapa fanya amali, jisukume kabisa kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha. Fanya ibada ili kesho uende ukapumzike. Hii nafsi usiitii, yapenda starehe, haitaki tabu. Ukiona yakwambia ninachoka, mwambie kwa ajili yako. Hii bidii yote naifanya kwa ajili ya wewe, kesho uende ukafanya nini? Ukastarehe. Ni dunia tu kidogo, alafu basi. Qawluhu وتطرد الأنهار بين خلالها أي تجري الأنهار من خلال هذه الجنة. Kisha katika ule uzuri wa pepo katikati yake kupita mito, na hii mito Allah subhanahu wa ta'ala pia ameieleza, fiha anharun min ma'in ghairi asin, ndani ya pepo kuna mito ya maji ambayo hayavundi. Kuvunda ni kule maji ukiweka baada ya muda akafanya nini? Harufu, yakafanya sijui miti gani, yakaozaoza yale. Maji ya peponi yanayo. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na kuna mito ya maziwa. Pengine mtu anaweza kusema maziwa lakini si yakiwa wazi namna hii yatakuwa lala, yataharibika kwa sababu ya hewa na nini. Allah akwambia lam yataghayyar ta'muhu, haibadiliki ladha yake, haibadiliki. Mito ya maziwa. So ukiona mito usifikirie mito ya maji tu peke yake, kuna mito ya maziwa tena. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, na kuna mito ya pombe iliyo tamu kwa yule mwenye kunywa, na alafu haileweshi. Si kama hapa ni ya leo ni yangu chini, pesa yangu bwana. Akitembea ona milima na mabonde, kumbe kuko flat. Wewe mwana mtu yacheza rege, enda huku mara enda huku, apiga huku mara enda huku, kunani baba?
Mara ameanguka mpujuka, kumbe aona mlima mrefu kama ameruka, kumbe uko pale pale. Tamu yako. Siku ya pili akiamka amepujuka pujuka, mdomo umevimba, huku pua sijui fanyika nini, huku amekwaruzika, amepujuka. Hii si starehe hapa. Kule hamna kitu kama hicho. Sijui wano hujui wasema nini. Kuna watu wengine akinwa asema siri zake zote, hata hajielewi. Kama aliiba asema mwenyewe ndiiba, ndio hivyo wanaona nanwa nimeiba mwenyewe. Si peponi bwana. Peponi kule haileweshi wala haiumizi kichwa. Tena wa anharu min asalin musaffa, na kuna mito ya asali bwana, safi kabisa, safi. Duniani hapa bwana waweza kuchezewa asali bwana, enda kutafuta nyuki maskini ukawaua ua wewe ukawatia pale ndani, kisha sijui ufanya vipi na ndizi pia, sijui ndizi ufanywa nini, wasema zikatia pale ikafanya povu pale, wewe ukaona wanua asali, kumbe wana vitu vingine si asali. Watafuta dawa kuikawa adawa hapa duniani, lakini si ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asal musaffa, tena kwenye mito bana yapita. Yani ushatasawar kitu kama hicho, mito bana, tajri min tahtiha al-anhar. Huku duniani tajri min tahtiha sewage, huku kwetu mijumba yetu hii yapita chini yake nini? Uchafu tu, chafu, sewage ndio yapita chini yake. Sipepo bwana. Sasa wang'ang'ania wewe dunia, wang'ang'ania mali kwa nuka nuka, sijui kuna vitu gani, mara kuna maradhi, kuna vitu hivi, wang'ang'ania wajiona wewe umfika kweli kweli. Ya nini? Ushasikia sifa ya pepo iko namna hii, basi si ugeuze angalau uweke fikra yako zaidi katika mustakbali wako kama huu, ujiandae kisawasawa. Kuna safari ndefu. Kama qala ta'ala tajri min tahtiha al-anhar fi ghairi ma aya. Qawluhu ala sururin mawduna, na hii Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika suratu Al-Waqi'a, watakuwa juu ya viti vya fahari vilivyotonewa vizuri kabisa, muttakiina alaiha mutaqabilin, wakiviegemea wakielekeana. Ay yattakiuna wayajlisuna ala sururin mawduna, watu wa peponi watakuwa ni wenye kutegemea, wamekaa na kutegemea juu ya viti vya fahari vilivyotonewa vizuri kabisa. Wa maana mawduna ay mansuja bidhahabi waljawhar, vimeshonwa kwa dhahabu na maadini ya ghali mbalimbali. Wa hadha ghayatun fil husni wal jamali wat tamam, na huu ni upeo katika uzuri na kupendeza yale makochi na viti na vitanda vya watu wa peponi. Kama qala ta'ala ala sururin mawduna muttakiina 'alayha mutaqabilin. Qawluhu thumma furshuhum, hapa yazungumziwa matandiko yao pale wanapokaa na kupumzika watu wa peponi. Watu wa peponi hawalali, nataka tujue hakuna kulala. Usione kwa tajua vitanda hapa, kwa tajua vile nkupumzika tu pale, lakini sio kupumzika pia kwa kuchoka. Basi tu mtu ajiliwaza na kulala, na maana hakuna la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Watu wa peponi hawachoki, hawapatwi na machovu kama hapa duniani. Tembea wewe ikifika usiku, gongo wa umma, kiuno cha umma, tabu. Tabu hiyo hakuna huku huku malizana nayo hiyo. Kule hakuna, kule la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Alafu hakuna kulala. Kwa nini? Kwa sababu kulala ni akhul maut, na katika janna hakuna kitu cha mauti bwana. Kwa hakuna kulala tu, lala starehe, Kuendelea. Inna ashab aljannati alyawma fi shughlin fakihun, wako kwenye shughuli zao wana wastarehe. Hum wa azwajuhum, wao na wake zao. Yani ni starehe ya kuendelea milele, hakuna kitu cha machovu ati lakini wana vitanda, wana makochi, wana nini, kila kitu wana. Alhamdulillah. وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Wako ndani ya pepo, sema maneno kama haya. Qala wakadhalika alfurush allati yajlisuna alaiha, matandiko wanaokaa juu yake, batainuha min istabraq. Bitana ni kile kinachokuwa ndani ya kochi, kama vile nyinyi hapa mwaikiwa nini? Mwaikiwa ndifu. Mwajua ndifu, makumba kumba yale ya nazi yale mwajaziwa jaziwa ndani. Waweza kuliona kochi limetolewa shepu nzuri, ngoja lipasuke utajua kilichoko ndani. Kuna inaitwaje, mandifu ya nazi yale yamejazwa jazwa mle ndani, kisha ikafurafura hivi na maspringi springi kule ndani. Ikipasuka tu kidogo kapata mtoto mkorofi hivi wa jirani nani ankuja na kijembe akata kochi hivi, mara tuona ndifu zatoka. Kuna nini tena? Kumbe unjaziwa ndifu kule ndani. Sasa peponi batainuha min istabraq, ile bitana yake ile ni hariri nzito, silk nzito ndio iliyoko ndani. Hebu ukikaa utastarehe kiasi gani wewe? Sasa hapa Allah hajazungumzia juu kuna nini, eh? Amezungumzia ndani, ndani ya yale makochi na vitanda na nini, ndani yake vile vitu wanavyokaa ni istabraq, hariri nzito. Kefu juu kuna nini? Qala walistabraq huwa ma ghaludha min ad-dibaj, ni ile hariri iliyo nzito istabraq, kama fi qawlihi subhanahu wa ta'ala muttakiina ala furushin batainuha min istabraq, wao wameegemea matandiko yenye bitana ya hariri nzito. Wajana aljannatayn dan, na matunda ya bustani hizo yapo karibu kabisa na wao. Hapo wamefikiria amekaa kwenye kochi namna hiyo zuri, kisha akitaka matunda akifanya mkono tu hivi ashalipata lolote unalotaka. Qala qawluhu kayfa dhannukum dhawahiruha idha kanat albata'in min istabraq allati hiya fi ghayati alhusn waljamal, ikiwa bitana yake ndani ya yale ya vile viti wanavyokaa juu yake na matandiko yao ni hariri iliyo nzito ambao ni nzuri kabisa, imefika upeo wa uzuri. Fakaifa dhannukum bidhawahiriha, hebu mwasemaje, mwadhania vipi? Yani ile dhahiri yake, nje yake kutakuwa kumetumika nini kutengeza vile viti vyao na makochi yao na matandiko yao, kutakuwa kumetengenezwa na nini? Ikiwa ndani, wajua kile kinachotiliwa ndani kule hakitaonekana, sio kiko ndani. Sasa ikiwa kilichotumika ni kitu cha thamani kama kile, hiyo juu itakuwa nini? وهذا المعنى الذي انتظمه هذا البيت ورد عن جماعة من الصحابة. Na haya maana ambayo ameyataja hapa katika mandhuma yake, hapa katika mashairi ameyataja katika huu beti, maneno haya yamekuja kwa kikundi cha masahaba, minhum Ibn Mas'ud wa Abu Huraira, haithu qala inda hadhihi al-aya, katika hii aya wakieleza wasema masahaba, qad ukhbirtum bil bata'ini, nyinyi mmeelezwa bata'ini zake, yani ndani ya kile kitakachokuwa kiketia katika furush na matandiko yao. Fakaifa law ukhbirtum bidhawahir, vipi lau kama mtaelezewa dhahiri yake kumetengenezwa vipi ikiwa ndani yake iko hivyo. Qawluhu la muntaha li jamaliha, ay jamalu adh-dhawahir la muntaha lahu, uzuri wa dhahiri yake, nje yake, yale makochi yao na vitanda vyao haisemeki, haisemeki.
وقد قيل لسعيد بن جبير هذه البطائن من استبرق فما الظواهر؟ فقال هذا مما قال الله عز وجل فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Aliulizwa Sa'id bin Jubair, ikiwa ndani itakuwa ni hariri nzito, dhahiri yake itakuwa nini? Akasema hiyo ni katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kuwa hakuna nafsi ya jua, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, kile ilichofichiwa min qurrati a'yun, katika mambo ya kupumbaza na kufurahisha macho kwa yale waliokuwa wakiyafanya hapa duniani. Utakuja kujua utakapoingia peponi. Wale watakaoingia peponi, na sallallahu ja'alna min ahliha, wale ndio watajua ile hali itakuwa vipi. وثبت في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Nimewaandalia waja wangu wema starehe ambayo hakuna jicho lishawahi kuona wala sikio kusikia wala hata kupita katika fikra ya mwanadamu haijapita. Hiyo ndiyo pepo jamani, kwa kifupi, na kuna mengi ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.